Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza rasmi kutokugombea tena muhula wa pili wa urais nchini humo. Hatua hii inakuja baada ya siku chache kadhaa ambapo mgombea mwenza Donald Trump anusulike kifo kwa shambulizi lililofanyika wakati akifanya mkutano mmoja nchini humo. Na hii ni nukuu ya Joe Biden baada ya kufuatia kutangaza uamuzi huo. Licha ya kuwa na nia ya dhati ya kugombea tena urais, naamini ni kwa maslahi bora ya chama changu na nchi yangu kujiuzuru na kujikuta tu katika kutekeleza majukumu yangu kama rais kwa kipindi kilichosalia cha muda wangu, ameandika Joe Biden kupitia ukurasa wake wa X, zamani kama Twitter. Kwa kile ambacho kinaendelea nchini Marekani kwa sasa, kama ufahamu, ni kuwa kumekuwa na shinikizo kubwa kutoka ndani ya chama chake baada ya Joe Biden kutokufanya vizuri kwenye mdahalo wa urais uliofanyika mwezi Juni mbele ya mshindani wake mkubwa Donald Trump aliyejizolea umaarufu mkubwa wiki iliyopita baada ya jaribio la kuuawa kwake kushindikana. Sasa tangu Joe Biden atangaze kutokugombea urais, midahalo imekuwa mingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Muda mchache uliopita tena, Joe Biden ambaye kwa sasa ni rais wa Marekani, ambaye anamalizia muda wake kwa kipindi cha miezi 4 iliyobakia, ametangaza kumuunga mkono Kamala Harris kuwa mgombea wa urais dhidi ya Donald Trump. Nitanukuu kile alichoandika Joe Biden. Ni wakati sahihi kwa pamoja kuungana na kumshinda Trump. Hiki ndio kile ambacho amekiandika Joe Biden tena kupitia akaunti yake ya X, zamani kama Twitter. Joe Biden alimteua Kamala Harris kuwa mgombea wake mwenza mwaka 2020 na baadaye Kamala kuwa makamu wa rais baada ya kushinda uchaguzi huo. Kamala ikiwa atapitishwa na chama cha Democratic ataingia kwenye historia kama ilivyokuwa kwa Hillary Clinton alipogombea dhidi ya Donald Trump mwaka 2016 na kushindwa uchaguzi huo. Hiki ndio kile ambacho kinaendelea nchini Marekani.